Sean John Combs ndio jina lake halisi alilopewa na wazazi wake, lakini tumezoea kumuita kwa jina maarufu la Diddy. Alizaliwa Novemba 4 mwaka 1969 huko New York, Marekani. Mama yake aliitwa Janice Combs, alikuwa ni mwalimu na mwanamitindo. Baba yake aliitwa Melvin Combs, alikuwa mhudumu wa jeshi la Marekani Air Force. Aliuawa mwaka 1972 kwa risasi ndani ya gari, P Diddy akiwa na umri wa miaka 2 tu. Diddy amekuzwa katika misingi ya kanisa Katoliki, akitumikia nafasi ya utumishi wa kanisa kabla ya kuingia katika mambo ya kidunia. Aliacha masomo katika chuo kikuu cha Howard, yani Howard University, wakati akiwa na umri wa miaka 21, lakini alitunukiwa udaktari wa heshima kutoka chuo hicho hicho mwaka 2017. Diddy alianza kufanya kazi ya muziki kama mwongozaji katika lebo ya Uptown Records. Baadaye akafukuzwa na kuanzisha lebo yake ya Bad Boy Records. Katika record lebo yake ya Bad Boy imezalisha wanamuziki wengi mashuhuri akiwemo marehemu Notorious Biggie, Craig Mack, Faith Evans, 112, French Montana na wengine wengi. Diddy ametumia majina matano tofauti katika maisha yake ya kufanya muziki: Puff Daddy, Puff, P Diddy, Diddy na Brother Love. Diddy amebahatika kupata watoto 7 na wanawake tofauti. Watoto hao ni Quincy, Justin, King, Chance, Love, mapacha Dila na Jesse. Tunaweza kusema mwaka 2023 na mwaka 2024 sio mwaka mzuri kwa Diddy kutokana na tuhuma za unyanyasaji wa kingono alizokutwa nazo mwanamuziki huyo, ikiwemo kwa mpenzi wake wa zamani Cassandra Ventura. Hadi kufikia mwaka huu 2024 amekuwa akikabiliana na mashtaka mazito. Combs alikamatwa katika hoteli ya Manhattan huko New York, Marekani siku ya Jumatatu, Septemba 16. Marejeo ya yale yaliyokamatwa wakati wa upekuzi wa mwezi Machi 2024 katika nyumba za Diddy huko Beverly Hills na Miami, bidhaa mbalimbali zilikamatwa ikiwemo dawa za kulevya na zaidi ya chupa 1000 za mafuta ya watoto na vilainishi, bunduki ikiwemo AR-15 zenye nambari za siri, na bidhaa hizi zilidaiwa kutumika katika mambo yasiyofaa. Diddy anakabiliwa na shtaka la njama za uhalifu, shtaka la usafirishaji wa binadamu, shtaka la usafirishaji wa binadamu kwa dhumuni ya ukahaba. Diddy dhamana yake ya dola milioni 50 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 136 imekataliwa na Jaji Robinson Tarnowski. Hii ni baada ya kukiri kutokuwa na hatia kwa tuhuma nzito zinazomkabili. Diddy anasema iwapo ataachiliwa kwa dhamana, hataruhusu mwanamke yeyote kumtembelea isipokuwa wanafamilia au mama watoto katika makazi yake. Hii ni kutokana na hofu kubwa dhidi ya mashtaka yanayoendelea kumkabili. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV.